Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mrimbwende mwanadada Hamisa Mobetto kuelekea siku yake ya ndoa tarehe 16 mwezi huu, kesho kutwa hapa, ambapo tarehe 15 ni siku ya mahari, tarehe 16 ni siku ya ndoa na tarehe 19 ni siku ya harusi. Unaona bwana, kwa hivyo siku ndo zimepangwa hivyo. Jambo linaanza kufanyika tarehe 15, tarehe 16 na tarehe 19. 15 mahari, 16 ndoa, 19 sherehe. Na ameposti hapa Hamisa leo kupitia akaunti yake ya Instagram sasa hivi masaa kama mawili yaliyopita, na kuja tuna kuandika kwamba from girlfriend to fiancé to wife is the goal. Akaweka emoji za love na love tena, from girlfriend to fiancé to wife is the goal. Alafu aliyemvalisha ni Mobeto, Mobeto Styles Wedding. So comment za watu ni nyingi. Mama wake Mobeto akaja akasema biharusi wetu. Yakasema kwamba kwa mara ya kwanza ndo naona Slay Queen akiolewa, hii ni maajabu. Yakasema kwamba mbona kama vile hamna ndoa au ni wivu wangu tu unanisumbua. Yakasema kwamba hongera sana Hamisa, kwa sababu kwamba half time to full time. Yakasema kwamba congratulations, kwa sababu kwamba na ukatilie kwamba na ukatulie, sio bingiri bingiri huko na huko, huku na huko. Yakasema pia kwamba he, jamani nimeanza kumfunda mapema hivi, kwa sababu kwamba kiki tu hakuna ndoa hapo. Kwa sababu amempendeza sana, mashallah, the most beautiful bride of 2025. Yakasema pia kwamba kila laheri Hamisa, best wishes my daughter, hongera sana kwa dada Shufaa, mama Mobeto umekuza. Yakasema pia kwamba girl, as long as it makes you happy, go for it. Yakasema pia kwamba can't wait for the day after tomorrow. Yakasema kwamba hongera sana Hamisa, mimi na mme wangu we are happy for you. Yakasema kwamba mashallah, kwa sababu kwamba umeambiwa first unabidi uwe na nani alafu ufuate nani, kwamba first, kwamba umeambiwa first unabidi uwe nani alafu ufuate nani. Yakasema kwamba wife wa dunia, hongera sana baby. Yakasema kwamba preachy power couple. Yakasema kwamba ukisikia kuokoka kwamba kuokota dodo kwenye manazi ndo hii sasa. Kwa sababu kwamba mimi nasikia furaha tu aisee. Ila jamani kadi hadi muda huu sijapata. Kwa sababu kwamba da hatupumui mwaka huu. Yakasema pia kwamba natafuta mume na mimi jamani. Kwa sababu kwamba Simba mwenzangu kipata niunganishe na mjomba wa mmeo. Yakasema kwamba wewe unataka sponsor. Sasa kwamba wewe unataka sponsor sasa hapo itakuwa. Yakasema kwamba jamani si ni mume ama. Hongera sana Hamisa, Mungu awasimamie, muje kuona wajukuu wenu, amin. Yakasema kwamba ni Mungu kwa herufi kubwa na sio Mungu ya herufi ndogo. Kwa sababu kwamba so beautiful. Yakasema kwamba you will divorce after Valentine. Yakasema kwamba wivu ya nini sasa, shindwa pepo. Yakasema pia kwamba mamba twendeni mtoni sie. Yakasema kwamba okay, hongera sana show. Naomba niwe somo wako Hamisa. Yakasema pia kwamba okay. Alililili, congratulations beautiful. Yakasema pia kwamba ikiwa ni tangazo la wapendanao nitaandamana huku nikilia sana isee. Kwa sababu kwamba walai watakuwa wametukosea sana isee. Yakasema pia kwamba go from kiungo. Yakasema pia kwamba mashallah, Allah kupe masikilizano Misa wetu. Hamisa bwana, usinitanie usinitanie bwana we. Huyu akaja akasema pia kwamba hongera sana dada yetu, umetuheshimisha. Kwa sababu kwamba Hamisa bwana, mimi ndo nakupenda ujue. Kwa sababu kwamba Mwenyezi Mungu akuhifadhi na kila shari, akupe kizazi chema. Yakasema pia kwamba mwambie akupe mimba, mnachelewesha watoto shule. Yakasema kwamba kila siku picha tu. Yakasema kwamba tumechoka mapicha picha kila siku.
Yakasema kwamba kweli kabisa isee. Kwa sababu kwamba Mrs. Key yakasema pia kwamba mbona kama tangazo hili. Kwa kwamba kama tangazo nitalia sana isee. Kwa sababu kwamba katangaze na wewe, kwa sababu kwamba watakuwa wametukosea sana isee. Hongera sana Hamisa Micha, wanateseka majirani zetu ujue. Yakasema kwamba hongera sana na iwe heri love. Hongera sana dada, kwa sababu kwamba kuna watu mpo makini sana, hamtaki mchezo. Mama la taifa, engineer, as your prayer, amen dear. Tupe azuma mama, wivu na tumaliza huku. Hongera sana my darling. Hongera sana sister. Huyu akasema kwamba hatuji. Akasema kwamba hili ni tangazo la hayo manguo ya harusi. Akasema kwamba Mobeto Mobeto Mobeto. Kwa sababu kwamba wangapi tumezoom vidole vya miguu tukaona kala tofauti na mwili. Yakasema kwamba huu ni uchawi wa hali ya juu. Yakasema pia kwamba na hautakusaidia. Yakasema kwamba kabisa. Kwa sababu kwamba hongera sana kipenzi na ikawe heri kwenu. Yakasema pia kwamba hongera sana Hamisa, ikawe heri mwaya. Mola watangulie inshallah, ikawe heri kwenu. Azizi fanya yote lakini tarehe 8 ni shenyente hawafisi. Huyu akasema pia kwamba shem kama shem. Alafu kuna muda mfupi. Hongera sana Hamisa. Huyu akasema pia kwamba by the way hapa, alafu kwa muda mfupi. Hongera sana Hamisa. Huyu akasema pia kwamba love is sweet. Huyu akasema kwamba usikute huyu Aziz Ki hajui kama hapa ni tu kwamba hapa ni 2-0 tayari. Akasema kwamba mjinga kweli wewe. Akasema kwamba ila wewe ni mwenda wazimu kweli kweli. Hapo umeelewa hii 2-0 manake Hamisa na watoto tayari wawili. Aziz Ki ndo anaenda kutafuta wa kwake.